Mbali na hayo ni kwamba Rais William Ruto ametangaza kutolewa kwa fedha za kaunti takriban shilingi bilioni 32 za mwezi huu wa Julai. Akizungumza mjini Lamu, Rais amesema pesa hizo zitatolewa hii leo kwa kaunti zote 47. Ruto pia amesema shilingi bilioni 2.3 zitatolewa hii leo kwa wote waliosajiliwa chini ya mpango wa Inua Jamii kote nchini, pesa hizo zikiwa za mwezi huu wa Julai. Alice Diana na ripoti hiyo.
Ni afueni kwa serikali za kaunti baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba shilingi bilioni 32 zitatolewa kwa kaunti zote 47 Alhamisi hii, pesa hizi zikiwa ni za mwezi huu wa Julai. Hapo awali, magavana wamekuwa wakilalamikia kucheleweshwa kutolewa kwa pesa hizo na hazina ya kitaifa, wakidai kuwa huduma zimekuwa zikilemezwa kwa kaunti zao. Akizungumza leo hii wakati wa ufunguzi rasmi wa afisi ya kamishna wa kaunti ya Lamu mjini Mokowe, Rais Ruto amesema kwamba aliahidi kuhakikisha kuwa utawala wake hautachelewesha mgao wa fedha za kaunti.
Mwaka uliopita serikali iliyoko ilivuka mwaka na bilioni 30 ya counties. Mwaka huu nimehakikisha haijabaki hata sumni. Pesa zote za county governments I paid before the end of the year. All money.
Kwa mujibu wa rais ambaye yuko katika ziara ya siku 5 ya maendeleo katika eneo la Pwani, shilingi bilioni 2.3 za mwezi Julai pia zitatolewa kwa watu wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii.
Nilisema wakati wa uchaguzi ya kwamba nitabadilisha mfumo. Watu hawa ambao ni wa cash transfer tayari kawaida wanangojea miezi 2, miezi 3, miezi 6 wakingojea pesa zao za cash transfer. Na nilisema tutabadilisha kabla mshahara ya rais haijalipwa, mshahara ya hawa watu wa cash transfer ilipwe ama stipend yao ilipwe. Leo tena we are releasing 2.3 billion for this month for all our cash transfer beneficiaries. Wale wazee wakongwe, wale watu wenye wanaishi na ulemavu, watoto wetu ambao ni mayatima, pesa zao itakuwa inalipwa wakati mishahara ya wafanyikazi wa serikali inalipwa.
Akizungumza katika hafla hiyo hiyo, Rais Ruto ametoa wito kwa viongozi kujihusisha na siasa za amani, huku akisema si ustaarabu kutumia vurugu na uharibifu wa mali katika siasa.
As a nation, we must, by all means possible, agree on one thing, that whatever it is, whatever the politics, whatever the sides, we must agree that there will be no violence, no destruction of private business, no destruction of public property in the politics, in the equation of the politics of Kenya. That we must agree.
Rais pia ametoa fedha kwa jamii ya wavuvi wa eneo hilo katika eneo la Mokowe, kaunti ya Lamu, katika juhudi za kupiga jeki biashara ya samaki.
Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba the fish industry ama the blue economy industry in the Republic of Kenya, that today we can only access about 20 billion shillings in the whole industry. Our plan is that in the next 3 years, we should be able to move the fish or blue economy from 20 billion shilling industry to 120 billion industry.
Viongozi waliokuwepo katika hafla hiyo ni mawaziri Kindiki Kithure, Aisha Jumwa, Salim Mvurya, Gavana Issa Timamy wa Lamu, Abdul Swamad Nassir wa Mombasa, wabunge Ruweida Obo wa Lamu Mashariki, Stanley Muthama wa Lamu Magharibi na Joseph Kithuku wa kaunti ya Lamu.
Hii pwani tumemsupport Raila Odinga miaka nenda miaka rudi. Tulianza kubadilisha wakati wa William Ruto na hakuna siku tulifanya maandamano. Kwa hivyo huluka yake isiwe yetu. Sisi ni watu wastaarabu sana. Ni kweli ama si kweli? Wapwani, ni kweli ama si kweli?
Rais, nimekusikia mara kwa mara ukisema tukivaa masufuria juu ya kichwa haitateremsha bei ya chakula, na sisi Lamu tunajua hivyo. Ndiyo maana Huku Lamu hujasikia maneno ya maandamano na wala hutasikia.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.